Fahamu sifa ya kumwona Mungu. Kila mmoja atamani kuwa na sifa ya kumwona Mungu. Amina, haleluya. Fahamu sifa ya kumwona Mungu. Wenye Biblia mpo? Tunakwenda kusoma wote. Moja, mbili, tatu, twende. Turudie tena. Tena. Heri wenye moyo safi, na maana hao ndio watakaoona nani? Mungu. Amen. Heri wenye moyo safi, hao ndio watakaomwona Mungu. Shangilie Bwana, haleluya. Kama una moyo safi, mshangilie Bwana. Kama unaamini kwamba wewe una moyo safi, hebu mshangilie Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Mshangilie Bwana ambaye amekuinua leo katika neno lake. Haleluya, haleluya. Heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona nani? Mungu. Haleluya. Moyo safi tunauonaje? Au moyo safi unaonekanaje? Moyo safi hautendi kwa unafiki. Hali ya unafiki ndani ya moyo safi haiwezi kuwepo. Ukihitaji kuwa na moyo safi, epuka unafiki. Na kwa wakati wako unaweza kwenda kaisoma roho ya unafiki inayoweza kufunga moyo katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Kitabu cha Mathayo kinaongelea swala la roho ya unafiki. Amen. Unafiki katika kunena, unafiki katika kutoa, unafiki katika ahadi, kila aina ya unafiki. Unavyosema nitafanya, fanya kweli. Huo ndio moyo safi. Hayo maandiko nakupa, utakuwa kuangalia wakati wako. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi wa 8 unaweza ukagundua kwamba hata Yesu roho za unafiki aliziona toka na awali. Akazungumza na wale wanatoa sadaka wasitoe kwa unafiki, wanaoomba wasiombe kwa unafiki, wanaofunga wasifunge kwa unafiki, kwa maana ukiwa katika hali njema ya moyo hautakuwa na unafiki ndani ya moyo. Unaposema ndio ni ndio na hapana ni hapana. Haleluya. Jifunze sana hilo neno. Kwa maana nini? Kuna watu wengi wanatembea wakiwa wanazungumza ndani maneno ambayo si kweli. Anatembea kusema hapana ndani, anatembea kusema mimi sifanyi ndani, anatembea chochote anachosema ndani anasema nje nitafanya, lakini ndani anasema nini? Sifanyi. Lakini wenye moyo safi ananyoka kama rula. Haleluya. Lakini mwenye moyo safi anajiepusha na mambo ya chuki. Unapotembea kwenye maisha yako, hakikisha umejaa msamaha, acha chuki. Watu wenye moyo safi anatembea akiwa ndani hachukii watu, hata kama watu walikukosea, hata kama alifanyia mabaya, epuka ndani, tengeneza ndani, usiwe na chuki. Sema amen. Ukitembea na chuki, wana uhakika kuna mambo yako mengi yatakwama. Hata ningekuwa na upako nikakuombea kwenye jambo lako, ukiwa natembea na chuki ndani, uwe na uhakika maombi hayo hayatafanikiwa. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza moyo, epuka roho za chuki. Na kwa wakati wako nenda kasome Mathayo 5:24-21. Kwa wakati wako nenda kasome Mathayo 5:21 hadi 24. Amen. Kataa chuki. Ni kweli wakwazaji wapo, ni kweli waliokusingizia wapo, ni kweli walionena mabaya hawataisha, wanaokukasirisha hawataisha, lakini jitahidi sana usitembee na mtu ndani kwa umemchukia.
Haleluya. Wasione watu tunazika kule. Kuna mwingine akiona maiti inashushwa anasema acha liende, analichukia hata ni maiti, na akipewa speni afikie anafikia kwa menuna, acha liende, acha liende. Acha hizo, acha chuki ya ndani kwa ndani. Hiyo chuki inaua ndani vipawa, hiyo chuki inaua baraka ndani, hiyo chuki inaondoa kutofanikiwa. Ondoa chuki katika maisha yako. Wewe jitahidi sana usiwe na chuki ndani. Heri wenye moyo safi, hawa watamwona nani? Ukiona tembea na chuki, unamchukia mtu, yaani akiwa anaongea huku umenuna, akiwa labda yuko hapa, ukiona anaingia madhabahuni pale au anaingia mlangoni huku na anasikia kufa kufa, unakufa mwenyewe, unakufa mwenyewe. Unapomchukia mtu una uhakika unakufa mwenyewe, hauwezi kupona katika neno hili. Natamani kila mmoja aliyemchukia mtu ndani aondoe chuki. Chuki achana nayo ndani mwako, inakuwa wewe mwenyewe, haitamua yule unayemchukia, bali wewe inakuwa kila itwayo leo. Unapoomba ukiwa na chuki, maombi hayaendi. Unavyoomba umenuna ndani, maombi yako yanakataliwa, kwa maana mshitaki wetu ni shetani kila siku. Unaposema Baba, ninaomba usaidie, biashara yangu imekwama, ninaomba niondolee taabu hizi, shetani anasema ya kwanza, wewe Mungu, mimi ni kosa langu moja tu la kukuasi. Liangalie jamaa linavyochukia rohoni. Hili jamaa kwanza linachukia ndani, alimpendi fulani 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 fulani. Ukiwa na watu watatu, chuki zako tatu hizo umezibeba, vitu vitatu vinakufa. Ukiwa na watu wanne, chuki nne hizo zinaua ndani kila kitu. Wewe hata na chuki. Chuki ni sumu. Chuki inaua, inaua utumishi, inaua matokeo, inaua neema ya ndani. Hata kama ulizaliwa na bahati kiasi gani, ukiwa na chuki ndani, uwe na uhakika hizo bahati umeziharibu. Usiokaenda kwa kina Kalimazia, nisafishe nyota, nyota yangu chafu. Wewe nyota na nini? Na wanakula kuku za watu wale watu. Nyota yako chafu, ehe. Leta kuku. Anakula kitoweo na nyota kuna kusafishika. Chuki. Chuki. Haleluya. Ondoa chuki kwenye maisha yako, lakini jenga neema ya kusamehe. Kuna watu wengi hawana neema ya kusamehe. Wewe usiyesamehe ni nani? Wewe usiyesamehe, wewe ni nani? Mimi natamani mtu asisamehe yule ambaye hamkosei Mungu. Kama hujawahi kumkosea Mungu, usisamehe kabisa kwenye maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama hujawahi kumkosea Mungu tangu uzaliwe, basi na wewe nunu usiwasamehe watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Wale watu ambao hamjawahi kumkosea Mungu, amen. Watu ambao hamjawahi kumsikia Mungu, kumkosea Mungu, amen. Haleluya. Watu wanahitaji Mungu awasamehe, sema amen. Haleluya. Hata Mungu alisema kila usimamapo na kusali sameheni ukiwa na neno. Unaposali bila kusamehe, hayo maombi hayaendi kokote. Unatembea hujamsamehe mtu, umemweka we miaka nenda miaka rudi. Hiyo ndio sababu maombi yako mpaka leo hayana majibu. Wasamehe hata kama, haleluya, wasamehe hata kama walifanya kitu cha kibaya namna gani. Amen. Kwa hiyo kwenye kusamehe, nenda kwenye Mathayo mlango wa 6 mstari wa 14, utaangalia usimamapo na kusali sameheni. Lakini pia kwenye Marko mlango wa 5, mlango wa 11, Marko 11 mstari wa 25, Marko 11:25, jitahidi sana wasamehe watu. Ni nini maana yake? Wewe usipowasamehe watu, hata Baba wa mbinguni hata kusamehe, hata akasikia maombi yako. Haleluya. Unapokuwa hujaweza kusamehe, hata Mungu mwenyewe.
Ambaye huwa anaomba sana, anaweza kaja akaomba nyumbani masaa 7, anaomba baba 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 baba, lakini roho yake ya kusamehe imekaa hivi hivi. Kuna mioyo ya hivi, yaani hata kama kosa la miaka 5 nalikumbuka leo, huyu huyu hafai. Na unavyomwambia mtu huyu hafai, wewe ndio hufai maradufu. Sio kama unanielewa. Usije hata siku moja ukatangaza mtu hafai. Unajua huyu hafai, mimi namjua kuliko mimi namjua wewe, achana naye wewe. Wewe kadiri unavyosema hafai, wewe unakuwa kwa Mungu hafai maradufu. Kwa hiyo jitahidi sana, ondoa roho za jealous. Jealous za maombi yako. Roho ya ndani ya kutosamehe inavuruga mfumo wa kiroho wa maisha ya kwako, kwa maana Mungu mwenyewe ni wa rehema na neema. Umejaa neema na rehema, Mungu tunakuabudu Bwana, umejaa neema, umejaa neema na hawezi kwenda kitandani kulala kabla hajataja watu kadhaa ubaya wao. Sio, unaelewa eh? Wewe chunguza kwenye maisha yako, yeyote ambaye uliwahi kuongea naye akakwambia habari mbaya za mtu, hebu endelea kumwangalia maisha yake, maisha yake ni mabaya kuliko ya kiroho na kimwili. Nazungumza na mtu ambaye anataka kufanikiwa. Nazungumza na mtu ambaye anasema kuanzia leo kutokusamehe ba. Haleluya. Mbona kuna baadhi ya watu kama vile hataki kusamehe? Halo, sameheni basi. Unajua huyu namjua, mimi naweza kumsamehe nyang'au yule. Ndio. Huyo nyang'au ndio kumsamehe kweli kweli. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Kama una kinyume cha moyo safi, sawa sawa sahau, endele. Haleluya, Bwana asifiwe. Lakini pia watu ambao wana moyo safi hupenda ukweli na kutenda haki. Upenda kwa kweli, ndio ni ndio na hapana ni hapana. Amen. Unaweza ukaweka appointment na mtu akwambia ndio, njoo utanikuta, kumbe wakati huo ndio umepanga safari kuondoka. Anakwambia nimefika nyumbani, oh, ilitokea dharura. We! Bwana asifiwe. Kama inatokea dharura, mwambie mapema kabla hajaja. Uwe ni mkweli na upende kutenda haki, kwa maana yale usiyopenda kutendewa na wewe usiwatende nani wengine. Bwana asifiwe. Cha mwana mfu mkufu, cha mkufu mwana mfu ha. Eh? Unaelewa hapo? Cha mwana mfu mkufu, cha mwana mkufu mfu ha. Cha mkufu mwana mfu ha. Cha mwana mfu mkufu hu. Ina maana wewe mambo mazuri ya kuingilia, lakini mambo yale yale ambayo yapendi hataki kabisa. Unapojua kupokea ujue na kutoa. Haleluya. Unapojua kupokea ujue kutoa. Unapotaka mema na utoe mema. Unapotaka ishara njema na wewe utoe ufanye ishara njema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Cha mkufu mwana mfu ha, cha mwana mfu mkufu mu. Halo. Haleluya. Haleluya.
Wankozile maana kwamba ya kwangu wewe kula tu, lakini kumbuka ulichonifanyia. Ile unamfanyia na unamsimanga, usio kasimanga kwenye maisha yako, usije ukamsimanga mtu. Unavyofanya fanya kwa moyo mmoja.
Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya,
Amen, amen, amen. Tenda haki, lakini pia kila siku jitakase roho yako.
Inawezekana umeshatenda mabaya bila kujijua wewe, kila siku tembea ukiwa unajitakasa, Baba nisaidie. Inawezekana hapa nimeshamkosea mtu, Baba nisaidie. Inawezekana hapa nishasema uongo, Baba nisaidie. Niwe katika moyo ambao ni safi siku
zote.
Halo, Bwana asifiwe.
Haleluya. Usoka mema, haleluya. Bwana asifiwe. Nasema kuja kuja kwa sababu gani? Inawezekana sema leo umepata kamchicha, simekula tumeshiba. Leo umeshinda njaa kula muhogo ile chips dume, au mimi nimeshiba tu. Iko na kunywa chips dume na nini? Na maji. Mungu hajakupangia hivyo. Mungu akupangia uishi na furahi. Amekupangia neema. Amekupangia ufurahi. Amekupangia uinuliwe. Mungu anataka ufurahi kila leo. Lakini ukiona unaishi katika hali kudia kudia, ujue wewe kuisha mali yako.
Unasema Mungu nakushukuru kwa chakula ulichonipa. Mimi huwa sipendi makande kabisa.
Makande?
Ah, hapana. Yaani wanajua mara hivi wanaleta makande. Nimwambie Mungu asante au tusemeje?
Haleluya. Eti weka makande hapo wenyewe amenuna. Eti Baba nakushukuru kwa chakula ulichonipa. Mimi sishukuru makande Bwana. Hapana. Bwana hajanipa nile makande. Anaitaka nile mema ya nchi. Na wewe ukale mema ya nchi. Haleluya. Ule mema ya nchi, makande no way. Makande no way. Dagaa no way. Ule vyema vya nchi. Hakuna ukiona kweli mradi wewe kuisha mali yako. Heri wenye moyo safi. Haleluya. Haleluya. Maana watanani wasema nini? Watamwona Mungu. Mara nyingi nimeuza watu, wewe unamjua Mungu? Unataka kumuona? Sasa, mema ya nchi. Nazungumza na wewe mema ya nchi. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anaweza. Pokea mema ya nchi. Pokea mema ya nchi. Haiwezekani kwa tabu sana. Huyu ndio Mungu. Mungu sio hivyo. Mungu anahitaji uishi vyema. Anahitaji aone kipato chako. Anahitaji aone afya yako. Heri wenye moyo safi, hao wataponywa magonjwa yote. Heri wenye moyo safi, maana watamwona Bwana. Heri wenye moyo safi. Mara lete taabu, mara lete madeni, mara lete kila ubaya, ujue kuna shida. Heri wenye moyo safi.
Halo, halo, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Heri wenye moyo safi.
Nazungumza na mtu, nazungumza na mtu uliyemchukia mama mkwe, ukasema mama huyu ni mchawi, mama huyu hafai, ananiroga kila siku.
Angekuwa anakuroga kila siku mama mkwe, angekuzalia hilo dume? Angekuzalia hilo dume? Mbona amelileta na ukalipenda likawa ni mume wako? Huyo sio mchawi, wewe ni wenye moyo safi. Hawa watamuona nani?
Mungu. Eti msimsalimie ni mchawi, ataniroga. Hivi Yesu na huyo mchawi nani zaidi? Haleluya. Wachawi wanatushinda kweli.
Limchawi na kuroga asubuhi hadi
habari za hapa kanasema upande upande tu. Hadi
yaani wako na kufa kufa. Hey! Mchawi na Mungu nani zaidi? Mungu ni zaidi. Yaani wenye moyo safi. Kila siku naangalia moyo wangu ni safi kwa watu wote. Moyo wangu na amani na watu wote. Hata Biblia imesema jitahidini kwa bidii kuwa na nini? Kuwa na amani na nini? Na ng'ombe na mbuzi. Hey, kuwa na amani na watu wote. Haijalishi ni mchawi, haijalishi ni mshirikina, haijalishi akufanya mabaya, hata kama ulimfurahia, ulimfumania, jitahidi sana uwe na amani naye. Ndio. Hata jana wakati nabatiza niliwaambia ndio bwana basi kitu kimoja kigumu.
Nikasema kwenye maisha yenu yote samehe. Nikasema mnisamehe, sasa tunakusamehe. Hivi ukimfumania mmeo ana kichepukaji pembeni hapo nyumbani kwako, utafanyaje? Jamaa, ndio unamfumania ndani, unabeba watoto pale na kazi, unarudi sebuleni nakaa huko, ataitafuna yeye mwenyewe, kwa maana ana moyo safi. Lakini wewe kwa kuna moyo safi unakaa unamsubiri Bwana. Heri wenye moyo safi, nao watamuona Mungu wa majeshi. Na kina baba mkimfumania, sitaki kufumaniwa lakini.
Na nyinyi wa pole, nitakuchinja, nitakuchinja, unanifanyia nini?
Wewe ulivyofanya mzaa.
Eh? Kwa nini mchinje mwenzio? Mkuki kwa nguruwe, mkuki kwa nguruwe. Heri wenye moyo safi, hawa watamwona Bwana. Hawaangalii makosa ya watu siku zozote, wanamwona Yesu aliyekufa msalabani. Hawamunii mtu hata siku moja, kwa sababu najua Yesu alishabeba madhaifu yote. Heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi peke yao,
Hao ndio watamuona Mungu.
Na shetani ni mwaminifu. Shetani kwenye kazi yake ni mwaminifu sana. Kila siku lazima inue mtu aje kukukwaza.
Hivi unakaa ndani ya watu kwenye familia, una watoto na mume na mke labda na majirani, ukose kuwazika huko, ukose kuwazika kazini kwako, ukose kuwazika njiani.
Hey, heri mwenye moyo safi. Haleluya. Heri mwenye moyo safi, yeye atamwona nani? Mungu. Na Mungu anampigania eti. Yeye ambaye ameonewa akanyamaza, Mungu anampigania. Yeye aliyeonewa akaona kwamba Mungu peke yake anamwamini, yeye anapiganiwa. Lakini unakwambia mtu, mama fulani, una kifua? Eh, ninacho. Kwa nini kwani mbona?